Tangu tupate uhuru kama nchi, Homa Bay haijawahi kuwa host national celebration yoyote. Kwa hivyo ni jambo ambayo watu wa Homa Bay wamefurahia sana. Nataka kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuchagua Homa Bay kuwa host wa this year's Madaraka Day. Tumeitegea sana.
Hata sisi wa Mfangano tutapata nafuu kidogo kwenda huko, tuone vile tunaionanga kwa TV. Najua inaendanga mbali,
Kaunti ya Homa Bay inayopakana na Ziwa Victoria ina mandhari mazuri, utajiri wa turathi na utamaduni na uwezo mkubwa wa kustawi zaidi. Kaunti hii ina idadi ya watu zaidi ya milioni 1 wanaoishi kwenye maeneo bunge ya Suba Kaskazini, Suba Kusini, Kabondo Kasipul, Kasipul, Karachuonyo, Rangwe, Ndhiwa na Homa Bay mjini. Kutokana na mbuga ya kitaifa ya Aruma kunapopatikana swara nadra wa Roan, hadi ziwa dogo la Simbi Nyaima, magofu ya jadi ya Kanjira, vilima takatifu vya Homa Hills na fukwe za Ziwa Victoria, vyote ni vivutio vya kipekee.
Yaani tunaishi vile watu wa nje wanaishi. Kama kuna mwenye anaishi Mombasa, aje Mfangano na Takawiri wajione. Tuko na hoteli kubwa, si ziko Mombasa, tuko na white sand, hizo ndio wanahitaji. Sasa tuko na kila kitu, hatuko nyuma at all, tuko mbele.
Homa Bay is two words. Homa for Homa Hills and Bay, because it has to be a bay. But for a long time there was no bay, so it was just Homa. So we're happy that we are not no longer Homa. We are going to be the real Homa Bay, where people can come and enjoy themselves on the lakefront. And vessels can also dock, and not just dock with people, but we also want to have products, produced in Homa Bay that vessels can leave with to Mwanza, to Entebbe, to other destinations around the lake.
Mwaka huu, kaunti ya Homa Bay ni mwenyeji wa sherehe za Madaraka Day. Kwa wakazi wa kaunti hii, sikukuu hii ni staa na ishara ya ustahimilivu na ukakamavu wao. Pia, kaunti hii inanufaika na ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali.
Stadium tayari ishatengezwa, tutafurahia michezo kila weekend. Kukija huku tutaenda stadium, kuna michezo.
Before water bus watu walikuwa wanatumia engine and it could take as long as 2 hours or 1.5 hours kufika hapa hivi sana. Tangu water bus ikuje, it has been a bit faster.
Especially njia imetengenezeka sasa, siwezi sema iwe Mfangano, iwe Rusinga, iwe Mbita, iko sawa.
As for now, I think we can be counted among the counties that are developed.
Kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu za Madaraka Day ni uchumi wa majini. Hii inalenga ndipo kwa kaunti hii ambayo inategemea Ziwa Victoria kama kitega uchumi wake.
Kuna mradi wa serikali wa kukarabati hii paya ya Homa Bay na pia kutengeneza port ya Homa Bay ili kwamba sehemu hizi iwe inasaidia kuchangia katika kuegeza kwenye mambo ya uchukuzi, mambo ya biashara katika Lake Victoria.
Pia huu ni wakati mwafaka wa kuangazia wavuvi wenye bidii, wajasiriamali na vijana wenye ari ambao wanakumbatia fursa zinazochipuka katika sekta ya uchumi wa majini. Juhudi hizi zimeinua mapato ya wakazi na kufanya uvuvi kuwa biashara endelevu. Soko la kisasa la samaki la Homa Bay lililo na eneo la kuhifadhi na kuongeza thamani kwenye samaki limeleta mageuzi makubwa kwa wakazi na washikadau wa sekta ya uvuvi katika sehemu hiyo.
Tofauti ya hii market na yenye tulikuwa huko zamani ni kubwa sana. Kila kitu iko mpya, hakuna kitu yenye tunaweza fananisha na penye tulikuwa. Kila kitu hapa iko mpya na iko modern.
Ile haikuwa market. Kusema ukweli, ile ya zamani haikuwa market. Ilikuwa ni kibanda tu ya place ya watu wa kukaa. Lakini market ya saa hii ukiingia una feel comfortable, uko kwa market tena uko place comfortable kabisa.
Hapa kuna cold storage 6 inaweza weka samaki tani nyingi. Alafu kuna mahali maalum ya kuchomea ile samaki, kuna mahali maalum ya kukaushia zile omena, alafu kuna mahali maalum ya kuuzia samaki. Kwa hivyo kina mama kila kitu ambacho wanataka kufanya katika hii soko wanapata.
Kutoka masoko ya ufukwe ya Suba Kusini hadi miji yenye shughuli nyingi ya Ndhiwa na Kasipul, kutoka vilima vya kitamaduni vya Kabondo hadi mji wenye shughuli nyingi wa Homa Bay, kaunti hii ni nguzo muhimu ya safari ya Kenya katika makuzi ya uchumi wa majini.
Tunafurahi mno sababu Madaraka imeletwa hapa.
tunaiona live live. Sasa napenda hiyo kabisa.
Kwa niaba ya wananchi wote wa Homa Bay, And the entire Nyanza region. Wacha nichukue fursa hii kualika Wakenya wote katika sherehe za Madaraka ambazo zitafanyika pale Raila Odinga Stadium, Homa Bay. Itakuwa ni sherehe ya kukata na shoka. Welcome, Arwakou machiegni uru.